Hujaumbika kuteseka na mapenzi. Mapenzi yamekuja ni kama subpart ya main part ambayo ni ndoto yako. Ndoto ndo kitu cha kwanza, mapenzi ni vitu tu. Mafanikio ndo kitu cha kwanza, mahaba ni kitu tu. Watu wengi wanahisi vitu vinavyotoa furaha kwa watu ndo vitu sahihi, ndo vitu vya msingi kwenye maisha. Mapenzi huenda unapata furaha unapoyaweka kwenye maisha yako, lakini kile kitu ambacho kinakupoteza. Vitu vyovyote hapa duniani vinavyotoa furaha iliyopitiliza vinaumiza kupitiliza, lakini vitu vyovyote ambavyo havitoi furaha hapa duniani vinaongoza kuokoa. Utajiri, mafanikio, kufanya kazi ni kitu ambacho hakikupi raha, lakini kinaokoa na kinafanya watu wengi wawe bora na wathamani hapa duniani. Lakini mapenzi, mahaba, pombe, uzinzi ni vitu ambavyo vinahisi kwamba watu wanapata pleasure, short pleasure, lakini vitu ambavyo vimekuja kuharibu maisha ya wengi, maisha ya vijana wengi, maisha ya wanandoa wengi, maisha ya watu wachumba wengi, maisha ya watu ambao sasa hivi wangekuwa ni bora na wathamani hapa duniani. Inawezekana mpaka leo una struggle kuwa ni mtu wa thamani, lakini bado hujaijua siri, bado hujaijua kanuni, bado hujajua njia ya kufanikiwa, kwamba ni kuacha vitu vyenye furaha na kuchukua vitu vigumu, vizito, visivyokupa furaha na vitakufanikisha maisha yako yote. Acha kutegemea furaha kwenye mapenzi, kutegemea furaha kwenye vinywaji na vilevi, kutegemea furaha kwenye tamaa za mwili, kutegemea.